Asifiwe sana. Nimewamisi sana lakini tumeona tu kipindi kilichopita. Kipindi cha pili tulikuwa tunazungumza kuhusu sanaa, na kama nilivyoambiwa tutakuwa tunafanya demonstration ya sanaa. Tulikuwa tuna Jacqueline, tulikuwa tuna Gift pamoja na nani alikuwa anaitwa, pamoja na Happy Fania. Lakini tutaanza na Jacqueline. Alisema kwamba yeye ana kipaji cha kusuka. Kwa hiyo mtoto jiandae vizuri, kama kuna tips ambazo atatoa, chukua daftari lako. Kama kuna kitu ambacho atakiongea kitakuwa kina manufaa kwako, chukua daftari, chukua kalamu, chukua maji, kaa vizuri uweze kuona ni jinsi gani dada yetu Jacqueline atatuonyesha kipaji chake cha kusuka. Tuende kwenye mapumziko mafupi, then tutarejea ili tuwaone waliotembea studio leo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mercy Aden Kanje. Katika msimu mpya wa Kids Smile tumewaandalia mambo kede kede, michezo, maombi. Ewe mzazi, ewe mtoto, ewe dada, mwaka wa 2025 ni mwaka wa kusimama kwenye nafasi yako. Kids Smile, our better inheritance. Nawapenda.
Karibuni sana watoto wazuri. Leo tumetembea kwenye studio na wageni wawili. Mmoja mnamjua kutoka kwenye last kipindi, lakini sasa hizi tuna huyu mwingine. Ningependa wajitambulishe wote, then tuanze tunachotakiwa kukifanya.
Kwa jina naitwa Caroline Emmanuel.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Jacqueline Theobald, nitakuwa nawe kwenye kipindi hichi.
Tumetembelewa na Caroline pamoja na Jacqueline. Sasa naomba mniambie, nasikia unajua kusuka. Na kipaji cha kusuka, Yesu tuambie sanaa yako ndio hiyo last kipindi. Haya, leo unafanya muujiza gani kwenye wiki hizi nywele?
Namsuka twist.
Ah, vile video vya hivi. Aha, twist ya imekaje kaje?
Ni naanza na njia tatu, nafuata njia mbili.
Njia tu njia mbili hivi afu hivi au hivi afu unaanzia chini.
Naanzia chini.
Mtoto leo dada Jacqueline atamsuka dada Caroline twist. Amesema anaanza njia tatu then anafuata njia mbili. Kwa hiyo utaona jinsi gani anaisuka njia tatu na jinsi gani atakuwa anaisuka njia mbili. Ukiupenda mtindo, screenshot, mwambie mama nimeupenda huu, naomba unisuke. Okay. Umeshaandaa vifaa vyako?
Tayari.
Okay, naomba uelezee mtoto kidogo, labda mwingine hakuweza kuangalia kipindi kilichopita, ajue vitu gani anahitaji kwa ajili ya kusuka na ulivyokuwa navyo ni vipi hapa saizi.
Okay. Vifaa ambavyo vinahitajika ni mafuta, chanuo, kitana, kuna kioo, ila hapa tayari nishamwandaa rafiki yangu, hapa ni kusuka tu basi.
Ah, kwa hizi nywele umezifanya fanyaje yani?
Nimezipaka mafuta, nimezichana. Jamani.
Jamani, nywele imechanwa. Kweli. Haijajikunja. Aya, fanyeni manuva hapo tuone. Kwa hiyo wameanza kusuka hapa. Dada huyu, dada yetu ana nywele ndefu kama, ila hapana, azimfikii Samsoni.
Kweli ndio.
Azimfikii Samsoni kabisa. Alikuwa na nywele nyingi ndefu afu alikuwa nazo 7. Sijui ni hivi itakuwa ile ni minyosho au vitunguu.
Hapana. Vitunguu.
Vitunguu 7 kwenye kichwa kizima?
Inawezekana. Kwani hujamuonaga yule mtoto yule mwenye nywele ndefu yule mchotara yule, hujawahi kumuonaga kanisani?
Yupi?
Mweusi vichotara yule.
Ah, yule nywele zake kama za paka.
Yule yule. Takuwa kama yule, maana kila asukaga saba, sijui sita.
Ah, na kumbuka afu kamekuwa kembamba. Ila nyie Samsoni nywele ndo nguvu. Ah, ila unajua hata Yesu wenyewe wakati Gabriel analeta maagizo alikuwa anasema, alimwambiaje? Alimwambia nini, wembe usipite kwenye kichwa chake.
Ndio.
Sasa inawezekana nilisema nilisema.
Sasa
Ah, sasa mtaniaje mbele ya hadhara? Hadhara au hadhira. Hivi unakumbuka ule wimbo tulimbaga miaka 9 sio miaka 10 wa Samsoni? Ulikuwa unaimba hivi, Samsoni alikwenda msalabani.
Mwishowe akamfunga kwa kamba, akawaita Wafilisti, mje Mungu zake Samsoni ndiyo kisha hata leo. Jackie, ukumbuki hapo?
Sio
Shetani awadanganya watu wa Mungu wapotee, wasiujue ukweli, waangamie katika jehanamu, katika jehanamu.
hivi nyakati wewe ulikuwa unasukaga wewe?
Ah, acha tu.
Nywele unazipelekaga wapi?
Long story. A long story.
Ilikuwaje?
Nini? Shule. Tumemaliza grade 7 mwenyewe nikacheza cheza nywele, mama akasema unaenda shule ya kunyoa. Yaani ndio mimi ambayo sijakielewa. Like nimeenda shule unalipa ada then still unanyoa.
Sio lakini
Akati shule, akati kwenu huko
government, lakini
government afuata mnasuka tena. Na bibia hapa sema wewe sijui ukoje. Yaani umepata chance ya kusuka afu usuke.
How did you feel ukinyoa ulivyokuwa?
sipendi kusuka.
Yaani sikuangalia, mimi sikuangalia kioo.
Ulijijua utakavyokuwa au sio?
Yaani sio biashara ya kujua nitakavyokuwa. Is like sijawahi kunyoa maisha yangu yote. The last time nimenyoa ilikuwa ni miaka 4 sijui. Tena ilikuwa babangu alikuwa anapenda hizo biashara za kunyoa nini. Kwa hiyo like siku moja naomba tukanyoe. Naenda kunyoa mimi na Josephine.
Mpaka msinyoe pale.
Lakini toka siku hiyo tena mwaka 2023 mwezi wa 2 tarehe 1 mtoka kwenye mkesha hapo.
Ilikuwa 24.
No, 23 tarehe 1.
24 tarehe 1.
2024, 2024 tarehe 1. Tumetoka kanisani tunaenda kuona nywele. Usiku ile tumekaa hapa Sunday school. Tumerudi nyumbani tumelala saa 10 sio saa 8, saa 8. Mama, amkeni mwende mkanyoe kesho shule. Yaani sasa sijui huyo mama sijui ulianzaje anzaje. Tarehe 2 shule.
Ilianza vizuri.
Ulianza vizuri yes, lakini mimi nilikerewa kwenye masuala ya shule. Yaani like ni form, mimi ni form 1. Natakiwa nitreatiwe with respect sababu ndo kwanza nimeanza sekondari. Tarehe 2 shule.
Kwa form 1 ndo anaanza kuvaa shule.
Ah, mimi form 1 sijui.
Sasa nilikuwa nakuonaga sana.
Jackie, tumesoma lini shule moja?
Nimesha kukuona siku ile kwenye shughuli zako pale wanakuonea pale pale kituoni pale wanasukuma.
Lini? Mimi huyo. Kwanza sikai kituoni. Napandaga bajaji.
Bajaji, lakini si ndo unapandiaga watu si pale.
Naita Bolt.
Yaani Bolt sio unaitoa wapi?
Sasa ndio.
Ndio.
Reception. Anakaa pale requestie Bolt. Lakini hapana, mimi hapana kweli. Mimi sijawahi kuonewa kwenye shule. Shuleni kwetu kidogo pia wanaheshimiana hivi, sio zile eti anakupa 500 kanunulie sabuni, kanunulie miogo, kanunulie kachori, kanunulie sambusa, kanunulie nini, afu change.
Shule ile yaani wanasema yaani wakubwa wale kama form 3, afu ile shule hainaga nidhamu ile. Kwenye ile
Ndio ile waliochoma mwalimu au
sio hiyo. Ni shule fulani hivi. Iko pale.
hivi. Unajua kuna shule juzi kati hivi eti wanafunzi walikuwa wanataka kuchoma shule. Hivi nyie sijui iko Songea sijui ile. Unajua mimi naangalia Taifa Habari nikasema what is this? Yaani kabisa eti wanafunzi oya watu twendeni tukachome, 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 poa tunachoma. Na nasikia like ni wametandikwa.
Hiyo shule inaitwa
Dada sikumbuki. Mimi nisema hiyo Taifa Habari sio Taifa Habari.
Habari zinakupita.
Kwanza hiyo ni madam wa English alileta. Tena yuko hivi, anambia hivi, mimi maisha yangu simwamini mwanafunzi. Simwamini kabisa. Wanafunzi wakiamua wanaweza kuchoma shule, kwani hajasikia Taifa Habari? Mimi ndo pale nikawa nasikiliza vizuri Taifa Habari. Mamangu akaniambia lakini walichapwa.
Walichapa
Jana nasikia. Nani kwanza?
Kwa mwanafunzi bora unajua.
Naomba uniache biashara hizi. Mimi civics mtihani huu wa taifa hii. Wakitoa mambo ya ni nyamazi. Kwanza tutakuwa uchaguzi mpya, serikali mpya, sihitaji kuwashika hao. Kweli kabisa. Sikize kali, endelee na masomo. Kwa hiyo huku ndo tustika huku. Tustika, tustika, tustika. Mimi mwenyewe kuimba shetani ama mko wako anakalia msumari. Na ndugu zetu hapa wanasukana sukana. Kwa hiyo twende kwenye mapumziko mafupi, alafu tutakuwa na wageni wengine tukisubiria hawa wameweza kusukana, alafu mtamuona jinsi gani hawa watakavyopendeza.
Habari mtoto mzuri ambao unaniangalia hapo nyumbani. Jina langu naitwa Lilian Deodat. Leo nikuletea kitabu cha kuingia ujana, nikuletea na daftari la kuandika. Ewe mzazi, hakikisha mwanao ana kitabu hiki pamoja na ofisi za Sunday School. Kids Smile, urithi wetu mema. Bye.
Karibuni watoto wazuri, tumerudi kutoka mapumziko yetu, na kama nilivyowaambia walikuwa wanasukana kwamba tutakuwa na mgeni mwingine na yeye atajitambulisha. Yeye amekuja na sanaa yake ya ubunifu, anaita arts and crafts kwa Kiingereza, lakini sisi tunasema huyu ni ubunifu, na atatueleza namna za kufanya huo ubunifu wake na ni vitu gani ambavyo atavitumia. Karibu dada.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bifanya Godfrey. Mimi ni mtu ambaye anapenda kubuni vitu, sana sana urembo wa darasani, hata kwenye party napenda kutengeneza ubunifu. Leo da Jocelyn, so kweli I have no specific things, sababu tangu last week ulivyoniambia kwamba nijiandae, yani nilikuwa I have a lot of ideas to do. Kwa nitaangalia what to do. Mfano leo labda ninaweza kutengeneza kipepeo, naweza kutengeneza kadi na vitu vingine.
Unaweza kutengeneza kadi. Mimi naomba unifundishe jinsi ya kutengeneza kadi kwanza.
Sawa.
Okay jamani, mtoto mimi nafundisha kutengeneza kadi. Kwa hiyo tunaanzaje anzaje kwa mfano hapa?
Kwanza before you start unatakiwa uwe na vitu maalum.
Ambavyo ni
Leo nimekuja na glue stick, huwaga natumia penseli, natumia peni, natumia rangi, natumia na peni zenye rangi tofauti kama nyekundu, natumia mkasi na karatasi.
pencil, peni,
Pia usisahau hata
nini?
sticky notes au hata karatasi zenye.
Sticky notes au colored paper.
Kwa hiyo.
Kwa hiyo tuanze.
My God, guys, nimetengeneza maua jamani. Happy Fani amenifundisha jinsi ya kutengeneza maua and these are my masterpiece. Kwa hiyo sasa tunaanza kuremba kadi yetu eh?
Lakini before we continue, you can decorate the other colors.
Au?
Not only yellow.
Other colors like white. Sasa how do I do white? Because hii hapa nayo ni nyeupe.
You know, there are colors. Colors. I love color blue. Though today I'm wearing red.
My favorite color is orange and yellow. So like, but now naanza kui enter into lavender somehow. It's a type of purple if you don't know.
Yeah, it's a shade of purple. I like it.
Yes.
We know.
We don't know. Okay, subiri nifanye a color mixture.
Of course, you can do a color mixture.
Like I can do vidoti seti.
Yeah. It's a good idea.
Jamani, I don't know hizi mambo ya kupamba pamba.
Mimi yangu nimepamba hivi.
Jamani.
Alafu huku.
Okay, mimi hapa si tunaweza kuandika message kwenye kadi zetu.
Yeah.
Subiri nichukue hii hapa.
I love that part kwenye kutengeneza kadi. Naipenda hiyo part. So this was the product of our amazing art.
Jamani.
Haya. Unaanza kwanza mimi kufungua to reveal my message. For me, my message was Kids Smile urithi wetu mwema. Soma kitu unachomaliza.
Keep watching Efatha TV.
You make Efatha TV keep watching.
Jamani. Keep watching Efatha TV. Haya. Ujumbe wangu mimi sijaweka lipe dada hapa. Weka nguo hapa.
I love Efatha. Wow.
Asanteni sana watoto, iko ndo kilikuwa kipindi chetu cha Kids Smile siku ya leo. Lakini tulikuwa tuna msusi, kwa ningependa aje hapa tuone nywele zake, jinsi gani alivyomsuka na jinsi gani Caroline Emmanuel alivyopendeza. Dada Happy Fani, asante sana, nimejua jinsi ya kutengeneza kadi, ila nitakuona after tukimaliza hapa kwa sababu naona kama nimesahau kutengeneza hivi.
Ndio mimi nilisahau mapema. Though, lakini ni rahisi sana kutengeneza. Afu haihitaji vurugu vurugu nyingi, si makaratasi mangapi.
Nimeona. Afu hahitaji vitu vingi. Sijatumia mkasi unajua hapa. Yaani kutengeneza kadi sijatumia mkasi.
Hiyo kadi sio lazima utumie karatasi.
Kwa hiyo ukichukua tu karatasi yako, uhitaji mkasi chochote kama unataka iwe plain. Ukipata karatasi zako zenye rangi, it's like that.
Ni vile tu, it's your choice.
Okay. Asante sana dada Epifania.
Bye. Ulikuwa na mimi Epifania Godfrey.
Karibuni sana watoto, tuko hapa tena. Nakumbukieni kwamba tulikuwa tuna dada yetu Jacqueline alikuwa anamsuka dada yetu Caroline. Kwa hiyo sasa naenda kuonesha product alichokuwa anakifanya. Hizi hapa amezifanya sasa hivi na ni nzuri. Na hizi Caro unaweza ukaenda nazo hata shule seti. Mruhusiwi kusuka twist. Lakini ungekuwa na ushauri unaweza kwenda nazo kabisa. Zinatosha mpaka lini labda zitakaa? Kaya anatembea leo bana. Kwa hiyo anajua kusuka like ame nini? Kweli. Mistari imekaa vizuri. Unaweza kusuka minyosho?
Yeah.
Kweli naona hapa. Anaichambua nywele vizuri, vizuri sana. Dada yake. Ningekuwa na nywele ningekuungisha. Ningekuwa na nywele ningekuungisha, lakini keep on doing that. Mungu atakubariki.
Amina.
Na wewe endelea kuwa test subject kwa ajili ya kusuka, utapendeza zaidi.
Test subject.
Kwa hiyo tuage wageni seti, na eti wageni, tuage watazamaji wetu leo. Haya. Kids My Family tunakwambia kwamba keep smiling.
Bye.
Bye.